Wakati ambao watu wakijitoa kwa uzalendo ili kuweza kumsupport Diamond Platnumz na kuweza kufika mbali, nimeona pia post ya Ray C, post ambayo iliibua maneno mengi sana, na baadhi ya watu wakanajiuliza kumbe watu wamekuwa na vitu wanavitunza moyoni na walikuwa wanachuki wengine, wengine walikuwa wanamchukia, wengine walikuwa amewakera, lakini walikuwa wanashindwa watamwambiaje. Hizi tuzo zimeibua maneno mengi sana. Ray C ameamua kutoa yale ya moyoni ambayo alikuwa ameyatunza kuhusiana na Diamond Platnumz, ambavyo alikuwa amemchukiza, ambavyo alikuwa amemkera, na kuamua kumwambia kwamba katika hili la BET nitaungana na wewe, lakini uache zile nyodo na dharau, kujiona wewe ndo mkubwa, kudharau wasanii wenzio na kutokusupport wenzio. Acha hiyo tabia, kwa sababu ni kweli watu walikuwa wanaogopa kukusupport kwa sababu wanajua ukishinda tuzo hii una mdomo sana, utaringa, utavimba na utawatambia Tanzania nzima. Kwa hiyo kile kitendo wanakuwa wanaona kama vile sio kizuri, yani wanamsupport mtu anapata tuzo zinajaa kabati, lakini mwisho siku anakuja kama vile anawatolea maneno fulani ya shombo, maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kuna ujumbe ambao ameandika Ray C, nikaona si mbaya nikujuze kile ambacho amekiandika ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu sasa hivi habari ni BET tu, habari ni Diamond Platnumz. Hivyo wacha nikusomea alichoandika Ray C alafu tuendelee kupiga story. Kupitia Instagram page yake aliposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika, kuanzia leo nimeokoka. Anyway, kufupisha tu maneno, tunachokizungumzia sasa ni uzalendo, sio tu binafsi, na uzalendo unaanza kwako mwenyewe. Okay, kwa kifupi tu lile cheko lako la Pepsi la Fiesta kwa kweli lilinikera sana, hasa ukizingatia show ilikuwa ya wasanii wenzio wa hapo hapo Tanzania. Ulikuwa sio uzalendo. Kuna kabati pale kwako limejaa matuzo makubwa makubwa. Naamini Watanzania walichangia sana kujaza tuzo kwenye lile kabati kwa upendo na kujibana matumizi, wengine kujinyima hata chakula, kwenda kuweka bando kuvote ututoe kimasomaso. Na kweli kwa upande wa kututoa kimasomaso muziki wetu kuheshimika barani Afrika, hilo umeliweza 150%. Yanayoendelea mitandaoni hasa Twitter, nadhani hata wewe huelewi mbona watu wameanza kuchenji ghafla, wakati miaka 5 nyuma watu tulikuwa hatusikii wala hatuambiwi kitu, ni DD tu, mmojawapo ni mimi. Pitia posti za nyuma. Nadhani hapo katikati ulikuwa unatuchamba sana, kama vile I got money more than you maza na niliu. Sio uzalendo. Au zile interview za madongo, kusanya wasanii wote Tanzania wafanye show na mimi nifanye show tuone nani atajaza. Ule si uzalendo. Kuna muda unakaa unajiuliza, huyu dogo mbona hivi tena? Bora hata sasa hivi unatupa breki kidogo, unawachamba Forbes, ingawa hata vile haipendezi kimataifa. Vichambo vyako vingi vimewagawa mashabiki, huo ni ukweli. Please kuwa humble sana, na pia punguza machawa wengi wa ajabu, wanaropoka sana, wanakera. Sema nini, tunasonga mbele. Anza kufanya makolabo pia na wasanii wenzio hapo Bongo, na simaanishi wasanii wa WCB tu, wengine ambao wanapambana na wanafanya vizuri kwenye gemu washike mkono wenzio baba, utapata baraka zaidi, sababu uzalendo uanzie kwako pia, sio kwenye timu yako tu. Au vipi baba? Nitaendelea kusapoti yeyote anayefanya poa, na kwenye ukweli nitasema pia, si ndio maana ya kuwa dada? Au mpaka bunge limetushawishi kukusapoti. Kweli tunakusapoti wa Tanzania. Sasa basi tuendelee kubaki kwenye uzalendo huo huo, kuwa na wewe pia, wainue wasanii wenzio wengine kwa kushirikiana nao waonekane, Afrika ishangae na ione kuwa Tanzania kuna vipaji balaa. Anyway, wabongo fanyeni kama mnajikuna mkavote tuchukue na hii tuzo. Go get them bro. Diamond Platnumz akamwekea na emoji ya love. Alikuwa akimwambia kwamba uzalendo unaanza na yeye, watu wasipate kuhamasisha uzalendo uzalendo, lakini Diamond si mzalendo. Anachojaribu kumaanisha Ray C anasema Diamond Platnumz alimkera. Ilikuwa ni Fiesta mwaka juzi kama unakumbuka, ikaahirishwa. Diamond Platnumz aliwacheka sana Clouds. Ni baada ya kuahirishwa kwa ile Fiesta, aliposti kile kicheko chake cha Pepsi, anakunywa Pepsi afu anacheka kweli kweli baada ya taarifa kuonekana Fiesta imeahirishwa. Kile kitendo wengi kiliwakera kwa sababu waliona anacheka wasanii wenzie ambao wamekosa show, kwa sababu pia walikuwa wanatamani kupata show, alafu baada ya show kuahirishwa anawacheka wenzie, ikaonekana sio kitendo kizuri. Kuna kipindi pia Diamond Platnumz alikuwa anatoa kauli ambazo Ray C hazikumpendeza, sijajua kama na wengine hazikuwapendeza. Anasema kwamba kusanya wasanii wote Tanzania wakafanye show, halafu na yeye akafanya show uone nani atajaza. Kwa hiyo akawa anawachukulia wenzie poa, ila pia akawa anawachamba chamba watu, anasema ana pesa, nyingi zaidi ya kuna tusi alizitumia sijui nini nini hivyo. Kile kitendo sio kizuri, lakini pia amemkumbusha hata kitendo cha kuwachamba Forbes ni aibu kitaifa, kama vile ameidhalilisha taifa kwa sababu analazimisha kwenda kutajwa Forbes na kuwachamba pia, akasema sio kitu kizuri. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo watu walikuwa wameweka moyoni, lakini limekuja swala la tuzo, limekuja kama kuibua tu, ila kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimetunzwa, watu wametunza, wanasubiri labda watakuja kuvisemea wapi. Sasa baada ya kuona amekuwa nominated ndo wameamua kuibua mambo, na hii ni baada ya Mwijaku kusema kwamba atampigia kura Burna Boy, na kuna kampeni pia ilionekana imeanzisha kule Twitter kwamba watampigia kura Burna Boy au Wizkid, ikaonekana sio poa. Sasa hichi ambacho Ray C amekiandika, kwa upande wako unakichukuliaje? Kwa sababu kumbe ni kwamba Ray C alikuwa amemtunza tu muda mrefu, alikuwa amemkosea, hakumwambia, lakini akawa amemtunza, na ile kuonekana kama anadharau wasanii wenzie, kwamba yeye anapata pesa nyingi kuliko wasanii wenzie, ile kitu ikawa kama vile inamkata. Sasa kuna baadhi ya watu ikawa haiwapendezi kwamba hata kama kweli unapata pesa nyingi, lakini hizi interview zako za kukera wasanii wenzio kwamba wakusanywe Tanzania nzima wasanii wa kufanya show na wewe utajaza peke yako, hii ni kuonekana kwamba wewe unawazidi mbali, unawadharau wenzio, kwa kile kinakuwa sio kitendo kizuri. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho alikuwa akimaanisha Ray C. Comment nyingi sana, kila mmoja amekuwa comment anasema Ray C ameongea kitu cha maana, kwa sababu kweli watu wanachuki ila wanashindwa pa kuzitolea. Hichi ambacho amekiandika Ray C kikawe chachu ya Diamond Platnumz kubadilika na kuwa mzalendo, pia kusapoti wengine pale ambapo watakuwa pia wamechaguliwa katika tuzo zingine mbali tu na BET. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika Ray C. Nipe mtazamo wako katika hili ambalo ameliandika Ray C, utuambie kwa upande wako unachukuliaje. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaleta taarifa zetu hapa. Na asante sana. Mimi ni Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.